Naitwa Bakari Yahaya, ni coordinator wa maabara za SML, Start Mineral Laboratory, kwa matawi ya Chunya na Makongorosi. Start Mineral Laboratory inajishughulisha na upimaji wa sampuli za madini. Sampuli hizo zikawa ni miamba, zikawa ni marudio, zikawa ni carbon au solution. Kupitia sampuli hizo ambazo nimezitaja, tunaangalia madini mbalimbali, tunaangalia dhahabu, tunaangalia kopa, tunaangalia silver, tunaangalia manganese, tunaangalia lithium, pia tunaangalia sulfur ambayo ni changamoto kubwa kwa wachimbaji. Kwa nini maabara za SML zilikuja? Maabara za SML zilikuja kwa ajili ya kusaidia wachimbaji kuweza kufanya kazi zao kwa kuwapa majibu ambayo yanahusiana na vipimo vyao. Kwa kufanya hivyo imewafanya wachimbaji kuweza kuepukana na hasara ambazo hazina ulazima wowote na kuweza kuwafanya wapate faida. Maabara za SML tunapatikana maeneo mbalimbali kwa ukanda huu wa Mbeya ambapo tupo Chunya na Makongorosi pamoja na maeneo mengine. Maanake tumefika maeneo yote ambayo wachimbaji wanafanya kazi. Ukanda wa Ziwa tuko Mwanza, tuko Kahama, tuko Geita, tuko Segese na tuko Tarime. Na pia tumejipanua zaidi, tuko nje ya nchi, tuko sehemu inayoitwa Bondo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana ndugu zetu kwenye maabara zetu, kwa sababu ni maabara ambazo zinafanya kazi kwa weledi mkubwa kwa kutumia vifaa vya kisasa na majibu yanakuwa ni ya haraka yenye uhalisia wa kazi zao. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye maabara zetu.
Kwa majina naitwa Abdul Jafari, ni afisa masoko SML, maabara za upimaji wa sampuli za madini. Tunapatikana Chunya mjini, lakini kwa muda huu tupo viwanja vya John Mwakangale kwenye maonyesho ya Nane Nane kwa ajili ya kuwapa elimu watu tofauti tofauti ambao tunakutana nao hapa, wageni tofauti tofauti. Kwa watu wengine tunawapa elimu ambao hawana utaalamu juu ya uchimbaji, basi tunawaelekeza uchimbaji upo kwa namna gani ili watu wapate elimu na wao waweze kuingia katika fursa hii ya uchimbaji. Na pia kwa kule tuliko Chunya, Makongorosi, Segese, Tarime, Katoro na branch nyingine, huwa tunazunguka kwa ajili ya kuwapa wateja wetu elimu juu ya upimaji wa sampuli. Wawe na mazoea ya kupima sampuli mara kwa mara ili kuepuka kupata hasara zisizo za msingi, hasara za kuepukika, lakini na kuwapa elimu juu ya uchukuaji wa sampuli za madini, namna ya kuchukua sampuli katika marudio, namna ya kuchukua sampuli katika kaboni, lakini pia hata namna ya kuchukua sampuli katika solution water. Maabara zetu zinatoa huduma iliyo bora, huduma ambayo inamfikia kila mmoja ambaye anahusika na uchimbaji wa madini, kwani hata ambao wapo sehemu ambazo wanachimba sehemu ambazo maabara zetu hazijafika, kuna uwezekano wa kuzituma na sisi kwenda kuzipokea na wakapata majibu kwa wakati na muda sahihi.